DsInTheMorning. Good morning, karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Vancia 2 and I'm ready kukuletea info zote ambazo zimebreak internet in and out of Tanzania kama kawaida chimboni hapa hapa kupitia Dozen Selection, au sio? Story ya kwanza leo asubuhi nataka nikwambie dunia nzima sasa hivi inamwangalia Drake pamoja na wasanii wengine wakubwa sana nchini Marekani. Lakini kuna kitu ambacho Drake amekifanya mwaka huu 2019 na huenda ikawa ni historia yake kukifanya kwenye mji huo mkubwa sana duniani. Story ni kwamba Drake haikubali Amsterdam. Ameahirisha show yake ya mwezi Aprili mwaka huu na kuzisogeza mbele kufuatia show moja kubwa ambayo ilikuwa ifanyike kule Amsterdam ambayo ilikuwa ifanyike Aprili 23. Sababu ya kufanya mchongo huu haijawekwa wazi, lakini ni kukumbusha kwamba Drizzy tayari kuna kipindi kingine tena way back alishawahi kubadilisha tena show, yani ratiba ya show nzima kufanyika kule Amsterdam na kuibadilisha kabisa, na hii ilikuwa ni mwaka 2017. Wakati huo Drizzy alikuwa anafanya ziara yake ya show kubwa ambayo inafahamika kama Boy Meets the World. Mwaka 2019 kila siku tunakuwa tuna story kuhusiana na superstars wengi wengi duniani, Bongo Tanzania pamoja na nje. Lakini this time around nataka nikusanue kwamba Meek Mill anarudi tena kupitia DsInTheMorning, ikiwa ni siku ya tatu mfululizo all days tukiwa tuna story kuhusiana na Meek Mill, au sio? Sasa time hii Meek Mill anarudi na story nyingine kubwa zaidi kwamba Meek Mill amepewa ufunguo kwenye mji mkubwa ambao unapatikana kule nchini Marekani ambao unafahamika kama Connecticut. Huu ni mji mkubwa sana kule nchini Marekani na amepewa heshima hii kutokana na masuala yake ya kampeni kuhusiana na magereza na sheria za kifungo cha watu weusi kule nchini Marekani. So hii imekuja tu wakati Meek Mill akijiandaa kutumbuiza mjini hapo kwenye ziara yake kubwa ambayo inafahamika kama The Motivation Tour, siku 5 tangu Meek Mill akabidhiwa funguo za mji mwingine tena kule nchini Marekani, lakini eneo la Philadelphia ambapo ndo hood ya mtu mzima Meek Mill. Ukitaja jina Cardi B kwa mwaka 2019 unataja jina la Diva ambaye anafanya vizuri sana kupitia game kule nchini Marekani. Lakini Cardi B amekuwa na make headlines all the time kwa sababu ya vituko vyake na michongo mingine kibao ambayo inakuwa inaendelea sana. Lakini ujue kwamba sasa hivi achana na muziki ambao tayari Cardi B ameandika rekodi mbalimbali kubwa sana. Sasa hivi mkali huyo wa hip hop ameingia kwenye filamu na atacheza filamu yake ya kwanza hivi karibuni. Cardi B ametajwa kuwa miongoni mwa waigizaji watakaoshiriki kwenye filamu mpya pamoja na Jennifer Lopez ambayo itafahamika kama Hustlers. Moja kati ya masuperstars ambao wamekuwa wakubwa sasa hivi duniani ni Blac Chyna ambaye naye alikuwa ni stripper, na sasa hivi tunategemea kumuona Cardi B akiwa na new face kwenye movie. So tuendelee kusikilizia mchongo huu mwaka huu tuone kama Cardi B anaweza kutisha zaidi kwenye movie ama zile comment za watu kwamba abaki bado kwenye hip hop, hip hop inamhitaji kuliko movie, tutaona mwaka huu 2019. All the time hatuwezi kupiga story kupitia DsInTheMorning tukaacha kuzungumzia muziki mzuri ambao unatengenezwa na wasanii wetu kutoka nchini Tanzania, au sio? Jana Marioo alipata nafasi ya kuingia kwenye XXL ya Clouds FM na alipiga story mingi sana, au sio? Lakini alitubless kwa ngoma zake mbili. Lakini swali kubwa ambalo limetrend kupitia mitandao ya kijamii, amefuta zile rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao wanamchimba biti Marioo kama akikataa kuandikia nyimbo. Lakini alijibu vizuri sana swali ambalo aliulizwa, ikitokea kama kuna collaboration na anatakiwa kuandikiwa ngoma, atachagua wasanii gani waweze kufanikisha jambo hilo. Alimtaja mtu mmoja wa kwanza ni Jay Melody, kudai kwamba jamaa anaweza kufanya muziki mzuri na kuchora pia ngoma kali. Lakini alimtaja Hansi Stone ambao alishirikiana na Maua Sama kwenye ngoma hiyo kote. So hii ni moja kati ya mchongo mkubwa sana kwa wale washikaji ambao walikuwa wanaenda sana viral kwenye mitandao ya kijamii kuangalia Marioo atamtaja msanii gani ambao amemvimbia na kumchimba biti kama aligoma kuandika ngoma. Marioo amenyosha maelezo kupitia XXL ya Clouds FM. Bado tuko kwenye DsInTheMorning na right now nafunga story zote na story kubwa sana kutoka kule nchini Marekani. It's all about Jay-Z, au sio? Albamu ya sita Jay-Z ambayo inafahamika kama The Blueprint jana imeandika historia ya kuingizwa kwenye makumbusho ya taifa ambayo inafahamika kama Library of Congress. Ni eneo ambalo linahifadhi kazi bora za wasanii waliotengeneza upande wa utamaduni pamoja na ubora na mpangilio wa historia. The Blueprint ilitoka Septemba 11 mwaka 2001 na ni miongoni mwa albamu kubwa sana za muda wote duniani. Sasa imeungana na albamu nyingine kubwa duniani kama Love Supreme ya jamaa ambaye anafahamika kama John Coltrane, lakini OK Computer ni albamu nyingine kubwa zaidi, lakini na albamu hii ya Jay-Z pia ambayo inafahamika kama Blueprint imeingia na kutengeneza historia hiyo kubwa sana, au sio? Lakini nikufahamishe kwamba albamu hiyo wakati inatoka ilitoka Septemba 11 na ndio ilikuwa ni shambulio la Marekani ambalo lilikuwa linamhusisha jamaa anaitwa Osama bin Laden. Usisahau kutufollow kwenye Instagram kama Dozen Selection na pia kutucheck kwenye YouTube channel yetu Dozen Selection. Usisahau kusubscribe.
DsInTheMorning.